Mpenzi mtazamaji wa Holiness TV, jina langu naitwa Mike Sama. Leo tuko Metropole na kati ya waimbaji ambao tumekutana nao ni anaitwa Emmanuel Mbasha. Emmanuel Mbasha, karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Mambo vipi?
Mambo fresh kabisa. Unaendeleaje bro?
Salama kabisa. Unaonaje hali ya hewa ya Arusha?
Hali ya hewa ya Arusha ni nzuri sana, iko vizuri sana na ninaifurahia.
Asante sana. Tunasikia kwamba wewe ni baba wa waimbaji wote Tanzania. Yes. Nataka tufahamu zaidi kuhusu ubaba wako kwa waimbaji wa Tanzania.
Ubaba mlezi ndo kama unavyoona. Kama wewe ni mwimba, sio mwimbaji huwezi jua, ila waimbaji wenyewe ndo wanatambua mimi baba mlezi na wao ndo wamenichagua mimi kuwa baba mlezi. Nimeingia uwanjani, ukumbi mzima wote umeshangilia, ni kunifurahia. Baba mlezi lazima kwanza ukubalike.
Asante sana. Emmanuel Mbasha, wewe ni kitu gani ambacho kilikutambulisha kikaja wewe kama Mbasha?
Mimi kitu kilichonitambulisha sasa ni uimbaji ambao nimekuwa nikiufanya. Kama hivi ukumbini nimewauliza niimbe nyimbo gani, kila mtu anasema imba habari njema. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimenitambulisha na uimbaji ndio umenifanya unifikishe hapa ambako niko hivi sasa.
Emmanuel Mbasha, una baba wa kiroho labda?
Baba wa kiroho naye mchungaji wangu ananilea Dar es Salaam Mwakibolwa. Kwa hiyo yes, nalelewa, niko chini ya pasta, kwa hiyo niko vizuri sana.
Asante sana. Kwa kifupi sana, unazungumziaje swala la waimbaji kuwa na baba wa kiroho? Maana wengi tunasikia kwamba hawana baba wa kiroho. Unalizungumziaje hilo?
Mwimbaji kuwa na baba wa kiroho ni kitu kizuri sana, ni kitu cha kimungu. Kwa sababu gani? Lazima uwe na sehemu ambayo unalelewa wewe, uwe unalelewa kiroho, uwe na sehemu ambayo unakulia kiroho. Sasa kama wewe utakuwa huna baba yako mchungaji wako ambaye anakulea kiroho, utafeli. Ina maana kuna vitu vingi utashindwa, utakwama, utakosa baba wa kumfuata. Sasa wewe kila siku unaenda kila kanisa, lakini huna kanisa ambalo unatokea tumjue kwamba huyu ndo mchungaji au wewe unasali hapa, inakuwa haipendezi. Ndio maana mara nyingi na washauri waimbaji, lazima uhakikishe una mchungaji wako ambaye anakulea, baba wako wa kiroho, kama ni nabii, kama ni aposto, lakini uhakikishe kwamba uko chini yake na unalelewa katika misingi ya kimungu. Kwa waimbaji lazima wawe na baba wa kiroho uweze kulea. Lakini kama utakuwa tu peke yako, hujulikani unasali wapi, unasali nyumbani, wewe mpaka upate mialiko ndo unaenda kwenye huduma, inakuwa haipendezi. Sawa, kwenye huduma utaenda utashangiliwa, lakini lazima uukulie wokovu. Ndio kitu kizuri ambacho mimi nakifahamu.
Asante sana. Umekuja kwenye tamasha la Choir Festival na ulipata mwaliko ama ni wewe mwenyewe umependa kuja?
Wewe umepata mwaliko amekuwaje?
Mimi nilipata mwaliko.
Wewe unadhani mpaka kuniona hapa inakuwaje?
Umepata mwaliko.
Acha maswali ya kimbea.
Naomba nikuulize swali la kizushi.
Yes, ndio.
Una mchumba?
Mchumba wa sina.
Una matarajio gani?
Na matarajio Mungu atakinionyesha mtu sahihi ambaye nitampata nitaoa.
Asante sana na Mungu akubariki.
Pamoja sana.
Tukutane tena siku nyingine.